Kwanza kabisa na wasalimu nyote, mjambo. Mimi naitwa Mtulinga, ni mfanyabiashara mama ambaye nilikuwa ninauza mboga, wakinidanganya kwamba eti mama mboga ata kwa sasa msikize, kwa sasa navutiwa chini kama takataka. Na muni wakinipata hawataki kuniona mimi, na vile mnavyoniona hivi, unaona paka hata vidole nimejikatakata sababu akimbia na mamizigo ovyo ovyo tauni hii. Alafu kitu cha kushangaza ambacho mimi nataka kuuliza Bwana Ruto, wewe na hawa wabunge wako sasa hivi mlipo, hata kama mko kwenye mitandao, kwenye angalie Nakuru County tumeoza, mnatudanganya, mnatutumia kama tissue pepper. Alafu sasa hivi mnakuja na sera za kusema kwamba nataka mtujengee manyumba. Hatuna haja na manyumba. Ushuru mnaotuongezea mnataka sisi tutoe wapi? Mnataka tutoe wapi sisi? Mama mboga kama mimi nitatoa hiyo pesa ya kuwalipa niwatolee wapi? Nyie mnapo 100 na nyie mnaona shilingi 100. Mimi mama mboga sina uwezo wa kununua huo mkate. Nikitoka hata na tumzigo twangu angalau naweza kuhangaika huko na kule, muni ndio aona nivuta chini. Alafu ulinatoa nani? Sera zako hizo ziuza ndio uweze kupata kura. Ni za uongo, hamna sera ambayo ulioizungumza ambayo imeweza kutimia kama jinsi ulivyosema. Kwa hiyo Bwana Ruto, ukiwa kama rais wa nchi hii, si kama ulichaguliwa na wananchi ama ulichaguliwa na hao wabunge wako, hebu achani utapeli, hudumiani mwananchi kutoka mwanzo jinsi watu ambao hata kuanzia chini mpaka juu. Unaona sasa hivi tunavyotembea hivi, mimi mama, mimi sina bwana, unaniambia nyumba. Nyumba ndio taamka mimi nile mimi. Sina, nina watoto sasa hivi watoto wangu hata hawasomi. Sina school fees, sina nini, nataka niende wapi? Ninataka nijiuze wapi? Miaka yangu kujiuza mimi ni mama mzee. Hata nikijiuza wewe ndio mwenyewe labda uje uninunue. Ni hayo tu. Kwa sababu ninasema na uchungu mwingi sana kwa sababu mambo uliyoyaongea huku hujatimiza jambo lolote, bali ni mdomo, ni mdomo na wabunge wako, alafu umenunua wabunge wako. Nisikiliza Bwana Ruto, hata ukiwa popote ulipo na wabunge wako, umenunua wabunge wako, unajifanya fanya eti au wabunge tu wamepitisha, mmepitisha nini? Kwani wabunge ndio kuchagua ama mwananchi kama mimi na wengine ndio tulikuchagua? Hebu kaa chini utafakari hayo maushuru nataka kuongeza hayo kwanza.
Mimi ni mwananchi wa chini. Mimi ninachoma mahindi katika hii Nakuru City. Na tulipomchagua tulijua ni kiongozi bora kwa sababu alisema mama mboga ataenda juu. Na mimi mpaka wa leo sijaona kama nimeenda juu. Ninaona tunanyanyaswa sana kwa sababu hata shule hatuwezi kulipia watoto wetu karo. Maisha imekuwa magumu kwa sababu sukari kilo moja tulikuwa tunanunua shilingi 50. Lakini siku hizi watoto wetu hata kunywa chai hawakunywi chai, wanaenda shule bila kunywa chai. Ukiangalia unga pia imepanda. Kwa hivyo maisha inaendelea kuwa juu. Na alafu bado anatuambia eti taxi bado tutawekewa hapo taxi kwa tunalipa. Tutatoa hizi pesa kama mwananchi wa chini? Kama mimi mama mboga na hiki kapu yangu hii, naenda kuchoma mahindi, nitaweza kweli? Mimi afadhali president, ninakwambia ya kwamba nyumba itanisaidia kwa sababu tunalala njaa na watoto. Ni hayo.
Maoni yangu ni haya, katika wananchi wa chini sisi tumeumia kwa sababu uongozi ulipoanza tuliambia watu wa asla wa chini kabisa kama mama mboga tutasaidiwa, lakini tumeshaangalia tangu huyu uongozi ingie, hakuna mahali mama mboga amefanya nini, amesaidiwa. Ni kufinyiliwa, tunaendelea kufanya nini? Kufinyiliwa. Saa hii unga imepanda, sukari imepanda, kabla hivi vitu zote vile zimepanda, tumeletewa lingine, tunajengewa manyumba, tuweze kutoka manyumba zetu tuende wapi? Tuende tukaishi pale. Manyumba tuko nayo. Tunapotazama hii manyumba zenye zinajengwa si ukweli. Kwa sababu gani? Si Kenya, wananchi wote wa Kenya wataingia kwa hizo manyumba. Hiyo ni projekti zao wanatengeneza.
Hatutaki nyumba,
Tunaomba rais wetu tulimchagua aweze kutazama wananchi, amewafinyilia wananchi wa chini, amewafinyilia kabisa.
tutakula nyumba.
Hatuna nafasi ya kumfikia tumwelezee ukweli.
Lakini mahali saa hizi sisi wananchi tupo tumeumia na tumeumia na tumeumia. Na hizo nyumba zake zenye anasema anajenga ni kama lazima anatuwekea sisi wananchi, hatustaki, hatustaki kabisa. Sasa wacha tuachane sisi wananchi wa chini ndio tulimchagua, hawachane na manyumba hizo, wananchi tumekataa. Asanteni.